Ambaye anaonekana Muislamu anafuata sheria za Kiislamu, au tuseme hivi, umuone Diamond anatangazwa kwenye television na sifa anazopewa, halafu na mashehe wetu wanaposimama kuonya umma hapo hapo kwenye TV, hauoni kwamba kuna tofauti fulani? Nani anayepewa priority kubwa? Anapewa priority kubwa mwanamuziki, anapewa priority kubwa mtu ambaye anaonekana kwamba huyu ni wa kisasa, huyu yeye haogopi masuala ya Mwenyezi Mungu, huyu yeye Mwenyezi Mungu yuko pembeni, huyo ndio anayepewa priority ya kwanza. Wewe ambaye unayesimama au unapata kipindi kuwaonya watu waache mambo mabaya, wewe unapewa nafasi. Ni sawa na mgonjwa anameza chloroquine, anaimeza tu kwa sababu ni dawa, basi anameza, lakini haipendi wala hataki wala haiwezekani bila kuumwa akaitumia. Na ndivyo tunavyotumika sisi Waislamu na mashehe zetu. Kunapokuwa kuna tatizo ndio tunatumika sisi, lakini vinginevyo tulikuwa hatutakiwi tukae tuonekane. Yote haya unyonge unaletwa na sisi Waislamu mmoja mmoja, Waislamu kama taasisi, Waislamu kama jumuiya, Waislamu kama jamii, sote ndio ugonjwa tumeuleta kwa pamoja. Hii ni tetanus. Tetanus hii inatutafuna sisi, hatujifahamu. Leo hii tukisema tuna harakati, tunataka tuungane Waislamu, tufanye kitu kimoja, tujenge misikiti yetu, tuhifadhi mambo yetu, tuziimarishe taasisi zetu, utaona kila mmoja anageuka upande. Lakini watu walianza kujiandaa kwenda kwenye fiesta Kahama wiki kabla, walianza kujiandaa. Yote haya Waislamu tunayaona, na mtu anafanya na anajua kabisa kwamba anafanya vibaya, na hata ukimwambia atakwambia sasa tutafanyaje bwana? Utafanyaje? Ndio swali. Utafanyaje ndio nini? Leo ndio tulivyo. Ndio maana yanapokuja masala ya dini sisi tunakuwa wanyonge. Yanapokuja masala ya kishaitani tunaponyokana mmoja baada ya mwingine. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tushikeni kauli ya Umar ibn al-Khattab kwamba tukitaka utukufu tutaupata ndani ya Uislamu, tukiutafuta nje ya Uislamu tutaendelea kuwa madhalili. Hili ni la wazi, hii ndio njia ya kufuata Waislamu leo. Utukufu wetu tuutafute ndani ya Uislamu, tuheshimike kwa sababu sisi ni Waislamu, tufanye maendeleo kwa sababu sisi ni Waislamu, tupendane kwa sababu sisi ni Waislamu, tusitafute sababu ya kushirikiana nje ya Uislamu, ushirika huo utavunjika. Tusitafute sababu ya kupendana nje ya Uislamu, hayo mapenzi hayatodumu. Tusitafute maendeleo nje ya Uislamu, hayo hayatakuwa maendeleo. Haya ni mambo ambayo kila Muislamu anapaswa ayaweke katika akili yake. Leo tuna michango, tuna mwezi wa ngapi sasa hivi sheikh?
Tumeanza mwezi wa saba, karibia mwezi wa sita.
Tunaenda mwezi wa sita. Tunaenda mwezi wa sita. Tulikaa tukapanga, tukatangaziana kwamba jamani, sasa tunaanza mpango wa kuinuana msikiti baada ya msikiti. Wenzetu misikiti ya pembeni wanapata tabu, kipato ni kidogo. Waislamu tunajuana hali zetu za chini, basi sisi tukusanyike tukiwa wengi, tuliface tatizo moja kwa wiki. Ule wingi wetu tuutumie sasa kumaliza matatizo yetu. Nani mwenye uchungu hata wa kutaka kujua? Nani? Huyu yule tu ambaye hajatoa hata mara moja, hajatoa kabisa, tusiseme ametoa, hajatoa hata mara moja, lakini ana ile hamu ya kutaka kujua hawa ndugu zangu Waislamu wanafanya nini. Yupo. Tunaitana, tunafanyaje, tunabembelezana, lakini wallahi Waislamu hawana uchungu. Hawana uchungu. Na kila siku zinavyokwenda wanazidi kupungua. Na si sifa ya Uislamu. Waislamu katika jambo la kheri kila siku wanatakiwa waongezeke, lakini sisi tunaanza kupungua na kipato kinashuka.
Kwa sababu gani? Mioyo yetu Waislamu ilishakufa, imani zetu zimeshatetereka. Leo tunaangalia dunia na dunia yenyewe hatuipati, dunia yenyewe hatuipati. Basi tunaishi duniani kwa dhiki, tunashindwa kujiandalia hata 2000 ya kutanguliza mbele ya Allah. Angalau tukifika huko tuwe tuna kitu cha kuzungumza. Hata hiyo 2000 kwa wiki nzima Muislamu anaona tabu kuitoa. Wacha kutoa, hata kuuliza tu. Ndugu zangu Waislamu wanafanya jambo hili, hebu nipite nione ile misikiti wanayosema kwamba wanaijenga, hebu tupite tuone, hakuna hata mwenye hamu. Halafu tunasema sisi ni Waislamu na tuna matarajio sasa ya kupata maendeleo. Tutayatoa wapi ikiwa mimi na wewe hatujioni kama tunahusika direct? Akisimama Sheikh Zaidi hapa anahusika yeye. Tukikusanyika kwenye gari tunaenda labda Masjidi Takwa kwenda kufuatilia hali ilivyo na nini, tunahusika sisi, hakuna Muislamu mwenye uchungu. Ikiwa tunafanya mambo kwa namna hiyo, hatutaweza kupata maendeleo. Na kama Uislamu hautokuwa na maendeleo, basi na wewe Muislamu wa kawaida hutosalimika. Hutosalimika. Utaenda na maji, utaenda huku unajiona, na ikifika wakati sasa ndio unashtuka kwamba tumekwisha, huna namna ya kurudi. Tunahangaika tujenge madaris, tuwaelimishe watoto wetu Qur'an. Tunahangaika tujenge misikiti, ndugu zetu Waislamu wasali mahala pazuri. Tunahangaika tufikiri, tubuni mbinu za maendeleo ili tuwasaidie vijana wetu, baadaye tutakuja tuwape kazi gani? Tunawapeleka wapi? Tunawapeleka wakiwa na utayari wa kiasi gani? Tukae Waislamu tujadili mambo kama haya. Tunaangalia vijana wetu wanavaa suruali chini ya makalio, tunatizama. Wengine wanavaa shanga mikononi, wanavaa hereni, wanavaa mikufu, tunatazama. Leo unayaona kwa mtoto wa mwenzio, kesho utayaona kwa mwanao. Kama huna uchungu leo, basi kesho yatakufika na wewe. Kwa hivyo Waislamu tuwe na uchungu, ndugu zangu, tuwe na uchungu. Dini yetu hii ndio sisi wa kuinua, hakuna mwingine. Tusitarajie atatoka mtu mbinguni aje atuambie jamani, mbona mmekaa? Ni sisi wenyewe. Lakini leo hii tumekaa tunasubiri tufanyiwe. Mpaka lini? Leo na kesho kaburi lako liko mbele yako, huna ulichokifanya. Leo hii Muislamu muulize wewe, kama Muislamu umewahi kuufanyia nini Uislamu? Nini umeufanyia Uislamu? Wewe una miaka 50 au 60 au una miaka 40 au 20, umeshafanya kipi ukaufanyia Uislamu ambacho wewe mwenyewe unaweza ukajifaharisha kwamba nilifanya kitu fulani kwa ajili ya Uislamu? Hatuko kama maswahaba, anatamka shahada hapo anaenda kufa nje pale, yuko tayari kwa hali na mali na nafsi. Leo hii sisi tuna nini tunachokifanya ndugu zangu Waislamu? Leo 2000 inatushinda. 2000 unaitanguliza kwa ajili ya akhera yako. Ni kwamba hushindi kutoa 2000, isipokuwa imani yako haiamini kama Mwenyezi Mungu anaweza kukulipa. Ndio maana unaificha. Unaona bora nikaitumie nikanunue kitu fulani kuliko kuwapa hawa. Hujampa huyu wala hujampa yule, umejipa wewe mwenyewe nafsi yako kwa kumpa Mwenyezi Mungu. Lakini imani kishayumba, ndio hivyo matatizo. Kwa haya machache ndugu zangu Waislamu, tukumbuke dhamana aliyotupa Mwenyezi Mungu. Hakumtaja mtu jina, tumetajwa Waislamu. Nyinyi ndio makhalifa wa ulimwengu huu, nyinyi ndio wa kuutengeneza na nyinyi ndio wa kuutizama unaharibika. Msipokuwa na uchungu nyinyi, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Tusitarajie kwamba eti mambo yataenda bila sisi, haiwezekani, haiwezekani. Ni sisi. Wewe mwenye shilingi 200 unaitoa 200 yako kwa uchungu kwamba na mimi sina uwezo, lakini wallahi hii 200 naitoa, Mwenyezi Mungu ataniongezea na kesho nitatoa zaidi. Tukipata watu wenye moyo wa namna hiyo, tukapata watu ambao wako tayari, jamani, mimi sina hela, sina uwezo wa pesa, lakini nguvu ninazo, wapi kuna kazi nikasaidie? Wapi kuna kazi? Mimi ni fundi, naweza nikajenga, basi ile gharama yangu ya ufundi naitoa sadaka.
Kuna ujenzi likajenge. Hatuna hivi, hatuna Waislamu mafundi, hatuna Waislamu maseremala, hatuna Waislamu ambao wanaweza wakasukuma toroli. Tuzungumze wale watu wa chini kabisa. Inakushinda 2000 basi hata kushika koleo ukatupia hivi moramu ikaingia kwenye msikiti na wewe ukahesabiwa umetupia kitu mle ndani, watu wanaswali na wewe unapata thawabu yako, unashindwa hata hilo. Sasa Uislamu utaenda vipi kwa watu tuliopo namna hii? Hivi tunakuja msikitini ndio tunaujua Uislamu, ukiondoka wewe una habari zako. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Uislamu sio dini tu peke yake. Uislamu ni dhamana tuliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutakuja kuulizwa juu ya neema hii ya Uislamu. Tutaulizwa. Tusifikirie kwamba mtu unajiamulia we mambo unavyotaka. Mwenyezi Mungu kishaipanga dini, sheria zake na mambo yake yote kayaweka wazi. Wewe ni mtekelezaji. Ukisema mimi ni Muislamu, basi ushughulike na yale ya Uislamu. Tujue kwamba sisi ndio wa kujenga au wa kubomoa. Sisi ndio tutakuwa mfano kwa wengine, lakini kama tunajitoa nafsi zetu na kuwaweka mashehe mbele, basi tusubirini hali itakapokuja kuwa baadaye. Baada ya hayo nafikiri.